Yote ambaye magonjwa hayana nafasi kwake, ukiona mtu yoyote ambaye huwa hapatwi na changamoto za hapa na pale, ukiona mtu yoyote ambaye nyie wote mnateseka na jambo, yeye hateseki, mtu yoyote ambaye ana madhabahu na anaiheshimu na anaipenda, sahau kumwona huyo mtu akiwa anateseka, kwa sababu mateso yake yote yanapiganwa na madhabahu, sio yeye. Baraka ya rohoni inaweza ikaja, lakini isidumu kwako kama hauna madhabahu unayoipenda na kuiheshimu na kuitumikia. Vitu vingapi? Madhabahu yote ili kuletea matokeo kwenye maisha yako, lazima ujenge kwa vitu hivi vitatu. Cha kwanza, uipende madhabahu yako. Cha pili, uiheshimu madhabahu yako. Kupenda na kuheshimu vitu vile tofauti. Cha tatu, uitumikie madhabahu yako. Unataka baraka ya rohoni ikae sawa, baada ya kuwa na mtumishi aliyebarikiwa safi, baada ya kuiona baraka kwake safi, baada ya kwenda kutamkia matamko safi, hiyo baraka ili ije haitakuja kutokea hewani. Hiyo baraka ili ije inakuja kutokea wapi? Madhabahuni. Kwa lazima na madhabahu yako, madhabahu yako ambayo unayo uifanyie vitu vitatu. Jambo la kwanza, hiyo madhabahu ufanyeje? Uipende. Jambo la pili, uiheshimu. Jambo la tatu, uitumikie. Baada ya hapo sasa, baraka ikitoka kwenye Mungu wa roho haiji kwako nyumbani, inapitia wapi? Madhabahuni, inakuja kwako. Madhabahu yenyewe ni ipi? Pale ambapo unamsikiaga Mungu, pale ambapo unakutanaga na Mungu, hapo ndipo madhabahu yako ilipo. Kama wewe unakutana na Mungu kwenye Upendo TV, maana Upendo TV ndio madhabahu yako. Lazima uiheshimu Upendo TV, lazima uijali kwa sababu ndio madhabahu yako. Lakini kama madhabahu yako ni SDPM, lazima uifanye vitu vitatu ili ikuletee majibu yako. Majibu tayari yatakuwepo, mwenye majibu yupo, wa kubariki yupo, ila anaweza akaitoa baraka kutoka kwenye Mungu wa roho. Madhabahu ikakataa, ikasema huyu mtu aniheshimu mimi, siruhusiwi kama mtumishi wa Mungu kuja kukutana na wewe huko, siruhusiwi. Hata kama nije nikupe mkono hivi, baraka haitapenya. Hata kama nikutemeke na wewe udondoke chini, baraka haijaingia. Baraka inatokea wapi? Madhabahuni. Mimi nimekupenda, nimekuhurumia, nimeachilia baraka. Madhabahu inasema hivi, hatumtambui, hatumtaki, hajatuheshimu, hajatutumikia, hajatujali. Ndio pale sasa mtumishi anasema, mbona nimekuombea? Mbona nimekuombea? Mbona kwa nini usibarikiwe? Mbona wengine wamebarikiwa? Kumbe shida sio mimi, ni madhabahu. Madhabahu ni nini? Nimekueleza. Madhabahu ni sehemu yoyote ambayo unamsikiaga Mungu na unakutanaga na Mungu. Hiyo ndio madhabahu. Madhabahu sio jengo, madhabahu sio ile chuma hapa, madhabahu sio ile eneo hapa. Tunaliita madhabahuni kwa sababu tu ndio sehemu ambayo mwenye aliyepakwa mafuta anasimamaga. Maana yake kesho nikihama, nikisimama hapa, hii ndio madhabahu. Kwa sababu madhabahu ni pale ambapo mpakwa mafuta anasimama. Kwa hiyo nikisimama hapa kufundisha hapa ndio madhabahuni. Unampenda Nabii Dennis, safi. Unamheshimu Nabii Dennis, safi. Unamsikiliza Nabii Dennis, safi. Ila madhabahu yake anayofanyia kazi unaipenda, unaiheshimu, unaitumikia. Hapo ndio wengi tunafeliki hapo. Kwa sababu hii madhabahu inajua kuanzia mtu wa kwanza aliyehusika kwenye ujenzi wake mpaka tulipofikia. Mimi naweza nikasahau, madhabahu haisahau. Baraka yoyote inayotokea madhabahuni ni lazima hiyo madhabahu ikutambue kwamba wewe unaipenda, unaijali, unaitumikia. Sasa kwenye swala la upendo wa madhabahu sio kwa maneno. Tukizungumzia kuipenda madhabahu, jambo lake la kwanza madhabahu inaangalia ni usafi wako unapoisogeleaga. Kwa hiyo unapokuwa msafi mbele za Mungu, hakuna dhambi ndani yako, hakuna uovu ndani yako, hakuna uchafu ndani yako. Maana yake kwenye eneo la kuisogelea madhabahu wewe umekamilika. Yaani madhabahu hii inaitambua madhabahu nyingine iliyoko popote pale duniani kama ni madhabahu ya Mungu. Na hizi madhabahu zinatambua madhabahu ya Mungu na madhabahu sio za Mungu. Zina lugha zao, kwa sababu hizi kanuni ni za kwetu wote. Kwa madhabahu zina kanuni zao zinazungumza. Kwa hiyo wewe ukitoka hapo ukienda Mwanza ukasema nahama kanisa pale sijabarikiwa. Ukienda kule kwenye madhabahu nyingine, hii huko inabaki taarifa zako kule. Kwani wewe unapokuwa unahama kazi kutokea labda ni mwalimu, ukitokea Morogoro ukienda labda Mbeya kikazi, wewe ni mwalimu. Ukifika kule unaanza upya. Kwa taarifa zako zinatoka hapa zinatumwa kule, si ndio? Kila jambo unaloona kwenye ulimwengu wa mwili limeanzia wapi? Rohoni. Kwa hiyo ukitoka hapa kimya kimya hujaniaga, umeamua kunificha. Kutoka zako hapa ukafika Arusha. Ukatafuta kanisa lako zuri lenye upako ukaingia kuabudu. Mimi sitajua. Madhabahu inamwambia madhabahu mwenzake, huyu jamaa achana naye, alishaandikwa alikotokea. Madhabahu ukiipenda ikiwa na madhaifu yake hautayasambaza, badala yake ufanyaje? Utayaondoa. Usiyafunike.
Ukiyafanya bado ni madhaifu, unayaondoa. Unayaondoaje? Kama una namna ya kuyaondoa kwa kuyaombea, unayaombea. Kama una namna ya kuyaondoa kwa kushughulika, unashughulika. Mfano, unajua kanisani ili mambo yaende vizuri, kwenye eneo la praise, tutengeneze muda wa maombi kwa ajili ya praise iwe nzuri. Sio kaza kusimangana, yani kwa mfano nini? Mic mbovu, si nini, nini. Sasa umenunua? Si mic ni mbovu, nunua sasa ili usolve tatizo. Kwa na wewe umeona kuna udhaifu kwenye madhabahu yako ambao unapokelea majibu, usijaribu hata kuitoa kwa huyu kupeleka kwa huyu. Labda kama lengo lako ni kutatua, kwa nampelekea ili bwana, mimi nimeona kuna kasoro pale, mic hazitoshi, tunafanyaje? Tuchange mic. Hapo sawa. Lakini kama una utatuzi, don't speak. Hapo madhabahu imeisha. Ni kuhakikisha unaondoa kila kasoro unayoiona ndani ya nini? Ya madhabahu. Hii ndio sehemu yako ambayo unamsikia Mungu, ndio sehemu yako ambayo unakutana na Mungu.